Hii ni AYO TV na millardayo.com. Tunaripoti kutokea Mbezi Luis, stendi mpya ya mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani. Mara kadhaa tumekuwa tukirudi hapa kwa ajili ya kukupa updates mbalimbali ambazo huwa zinaendelea tangu mwanzoni kabisa ujenzi ukiwa unaanza. Kadri ambavyo muda unazidi kwenda, tumekuwa tukikusogezea updates na unaona kila hatua tangu asilimia ikiwa inaanza moja, ujenzi ulipofikia asilimia kadhaa, tumekuwa tukikupa hizo updates. Lakini good news ni kwamba mambo tayari yamechangamka na Rais Magufuli anatarajia kuizindua rasmi stendi hii tarehe 24 ya mwezi huu wa pili mwaka huu 2021. Ni kupitia ziara yake ya siku tatu ambayo anatarajia kuianza tarehe hiyo 24 mpaka tarehe 26 ya mwezi huu wa pili mwaka huu 2021. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Aboubakar Kunenge ametutangazia kuhusiana na ziara hiyo ya rais ambayo pamoja na mambo mengine mengi ambayo atakuwa anayafanya Mheshimiwa Rais kwenye ziara hiyo, itakuwa pia ni pamoja na kuzindua miradi mbalimbali ambayo tayari imekamilika, na ratiba itaanzia hiyo tarehe 24, itaanzia pale Ubungo Interchange. Rais Magufuli ataizindua rasmi daraja la juu la Ubungo, alafu baadaye akitokea Ubungo Interchange atakuja kuizindua rasmi stendi hii ya mabasi. Kuzinduliwa kwa stendi hii tarehe 24 ya mwezi wa pili na Rais Magufuli kunafungua sasa rasmi njia ya stendi hii kuanza kutumika. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Aboubakar Kunenge amesema ifikapo Alhamisi ya tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2021, siku moja tu baada ya Rais Magufuli kuizindua stendi hii, basi rasmi stendi hii itaanza kutumika. Mabasi mbalimbali yaendayo nje ya nchi pamoja na yale ambayo yanaenda kwenye mikoa mbalimbali yatakuwa yanaanzia safari zake hapa na safari zitaishia tena. Na Kunenge amesema kituo cha mabasi cha Ubungo kilichokuwa kikitumika awali hakitotumika tena. Kunenge amesema hatua hiyo inakuja baada ya kukamilika kwa miundombinu yote muhimu ikiwamo majengo kama ambavyo tunakuonesha hapa, majengo yamekamilika, maegesho unaona yamekamilika vizuri kabisa. Hapa juu kuna mpaka spika za muziki, ukiwa unasubiria zako gari utakuwa unaburudishwa kwa muziki laini kabisa. Lakini pia kuna barabara safi ambazo zinaingia na kutoka kwenye stendi hii nazo zimekamilika. Ofisi za kutoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma za kukatisha tiketi, hoteli, maeneo ya kupata vinywaji kidogo na mambo mengine, ofisi zote zimekamilika. Lakini pia ofisi za biashara ikiwemo za kutuma na kutoa pesa, miamala fresh yote yanafanyika hapa. Lakini pia Kunenge amesema tayari serikali imekutana na wadau wote husika ikiwemo chama cha wamiliki wa mabasi Taboa, na wote wamejiridhisha kwamba kituo kimekamilika na kipo katika hali nzuri ya kutoa huduma, hivyo wapo tayari kutoa huduma. Kwa upande wake, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Spora Liana amesema Jumanne hii watafanya kikao na wafanyabiashara wote watakaokuwa wakitoa huduma ndani ya majengo yanayopatikana hapa stendi. Alafu Jumatano watakutana na wamachinga, baba lishe na mama lishe ili waweze kuwekeana mikakati ya namna ambavyo biashara zitafanyika hapa, ili wakati tukiendelea kusubiri magari tuwe tunapata nafasi nzuri ya kupata vyakula na kuburudisha matumbo yetu. Lakini unafahamu kunapokuwa na stendi kubwa kama hii, lazima ulinzi uimarishwe ili watu wawe salama na mali zao pia ziwe salama. Sasa kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema jeshi la polisi limejipanga ili kuhakikisha abiria wote wanaosafiri ama kuingia kituoni hapa hawapati usumbufu wa aina yoyote ile, yaani ulinzi umeimarishwa. Kiukweli ningetamani ungekuwepo hapa ili ujionee mwenyewe mambo ambavyo yamependeza. Kwa asilimia kubwa stendi hii imekamilika. Kama unavyoona nyuma yangu hapa, mafundi wanaendelea kumalizia malizia zile, wanapiga final touch ili kila kitu kikae sawa na uzinduzi ufanyike hiyo tarehe 24 ya mwezi wa pili. Rais Magufuli akiongozana na viongozi wengine watakuwa wanaokamilisha uzinduzi huo. Hii ni AYO TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba. Director wangu ni Mudi TZA. Dereva ambaye ametufikisha hapa anaitwa Abed TZA.